Pesa ya mwanaume inapaswa kumzoea mwanamke?
Hapana.
Kwa nini?
Mwanamke hariziki. Kwa hiyo mwanaume, pesa yako inatakiwa ikuzoee wewe na majukumu yako na kesho yako na ndoto zako ulizonazo, kwa sababu mwanaume ukisema mimi nikae namfurahisha mwanamke, mwanamke ni kiumbe ambacho hatujawahi kufurahishwa. Nitakuomba milioni 10 sasa hivi, nitanunua iPhone 17, nitanunua wigi, ikiisha nitahitaji hela nyingine. Kwa hiyo inamaanisha hela zako zote utakuwa unanitolea mimi tu, nirizike, nionekane ninavaa vizuri, ninapendeza. Wewe je? Ndio maana unashauriwa sana mwanaume, unapokimbiza ndoto zako lazima uwe na mwanamke ambaye ni atavumilia kipato chako, hata kama kwa siku unaingiza milioni 1 au hata milioni 2 hata zaidi, lazima upate yule mwanamke ambaye atakupa bajeti yake yeye na yako wewe ya maisha, ili muweze kusave kiasi kingi cha pesa kwa ajili ya kuwasaidia kesho au kesho kutwa yenu. Huwezi kutumia milioni yote nzima kwa mwanamke. Mwanaume asiendekeze kunufaisha kiumbe chochote, hasa hasa sisi wanawake. Ndio ujue hautokaa ukamnufaisha kiumbe kinaitwa mwanamke. Atataka kuvaa, atataka kuisha, atataka kula na yani, unajua sisi ni wale watu ambao hatuna uchungu. Ukiona mwanamke wa hivyo aisee, hebu achana naye haraka sana.
Tucheki katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook kama Story Za Kitaa.